Sisi tunafurahi sana kwa ujio wako. Mioyo yetu imefarijika, imefarijika kabisa. Yapo mabaraza mengine ya kidini na mojawapo ni CPCT. Na zaidi sana tunafurahi kumwona mwenyeji wetu, rafiki yetu, tuko kwenye mkoa wake, tumeombea Tanzania, naamini pia umeombea makao makuu wakati tunaomba. Walio kwa sababu yuko hapa, nimkaribishe atusalimie, aseme maneno machache pamoja nasi. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tuna kauli mbiu inasema Dodoma fahari ya Watanzania. Dodoma. Na nyie mmeifaharisha Dodoma kwa siku zote mlizokaa hapa. Hongereni sana. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba Askofu Dr. Barnabas Mtokambali, Askofu Mkuu wa TAG na Mwenyekiti wa CPCT Taifa. Baba Askofu Daniel Awet, Makamu Mwenyekiti wa Baraza la CPCT Taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa watu wametoka kutambulishwa sasa hivi, naomba nisitaje ile itifaki ndefu, tutambue itifaki yote ambayo imetoka kutambulishwa muda ufupi uliopita. Nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa nafasi ya baraka aliyotupa leo katika mkoa wetu wa Dodoma na wiki nzima ambayo mmekuwa hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupe taarifa kuwa mkoa wa Dodoma uko salama, na ndio maana umeona hawa watu wamekaa hapa siku tatu salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo salama. Pekee kabisa nitoe shukrani nyingi kwa CPCT Taifa kwa kuamua mkutano huu muhimu wa Baraza la Kitaifa kufanyika katika mkoa wa Dodoma. Asanteni sana. Lakini pia niwashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya siku zote hizi katika mkoa wetu wa Dodoma, kutumia mahali hapa kupata mafunzo, lakini zaidi kuombea taifa kupitia Dodoma. Asanteni sana. Na kama alivyosema makamu hapa, mimi nilikuwa ninamwambia, naamini wanasema ukikaa buchani lazima damu za buchani zikudondokee. Yale maombi na mkoa wa Dodoma tumeyapokea na kuyapata vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitoe shukrani sana kwa CPCT pamoja na taasisi nyingine. Ngazi zetu za mkoa tumekuwa tukishirikiana sana kwa karibu katika mambo mbalimbali ya mkoa, kuanzia maombi, amani, lakini pia hata mambo ya maendeleo. Katika mambo mengi ambayo serikali imekuwa ikiyafanya, tukiwapa taarifa wanatusaidia kuyabeba na kuwapelekea waumini ambao kwetu ni wananchi. Nitoe shukrani nyingi kwenu, mnafanya kazi nzuri, lakini mmetupa ushirikiano mkubwa mkoa wa Dodoma, lakini naamini na mahali pengine pote mlipo. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua wewe umekuwa muumini sana wa kukutana na taasisi za dini mahali pote. Tumekuona kutoka mahali pengine kwenda pengine, lakini tumekuona ukiongea nao wakati wote. Tukushukuru pia leo kuungana nasi katika ukumbi huu. Lakini niwashukuru pia CPCT na TAG kwa ukumbi huu mkubwa wa kwanza katika mkoa wa Dodoma. Wametufanya, mimi huwa natoa hesabu ambayo nao hawaijui, nikiwaambia una kumbi kubwa ngapi?
Na utaja anasema huko TAG, huko ukumbi si wapi wapi, na utaja huu kwa fahari kubwa sana. Lakini najua walipoujenga hawakujua kama na mimi tutakuwa tunajivunia ukumbi huu. Tunashukuru. Na ukumbi huu umekuwa ni fahari ya Dodoma pia. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua unaufahamu ukumbi huu, na mwaka huu mwanzoni tulikuwa na watu wengi hapa tukizindua mpango mkakati wa elimu mkoa wa Dodoma, ukiwa mgeni rasmi wewe, na uliuona jinsi ambavyo palijaa pote, tusingepata ukumbi wa kujaza watu wale bila kuwa na ukumbi huu hapa. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia niendelee kuambia nawakaribisha sana Dodoma. Najua mmekaa hizi siku, sijui kama mlijifungia au mlitoka mkapata bahati ya kuangalia kazi kubwa na nzuri ambayo Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya kwa mkoa wetu wa Dodoma kama makao makuu ya nchi. Ameweka dhamira ya dhati ya kuhakikisha makao makuu ya nchi Dodoma inakuwa na hadhi ya kuwawakilisha Watanzania kwa viwango halisi vya ubora wa Watanzania. Hapa kuna mambo makubwa mno yamefanyika ambayo kwa uchache wake sana tunajua mihimili yote sasa imehamia Dodoma. Zamani mlikuwa mnajua Bunge, sasa mkajua mwaka jana Ikulu, na sasa hivi nawaambia kuwa na mahakama, makao makuu ya mahakama imekamilika, jengo bora la kisasa duniani liko Dodoma. Lakini kuna miundombinu ambayo huipati mahali pengine popote. Mmewahi kusikia barabara ya mzunguko? Mimi nimekaa mikoani sijawahi kusikia, lakini iko hapa Dodoma inajengwa, ambayo itazunguka, itaunganisha Dodoma na mikoa yote ya Tanzania. Lakini hapa sasa hivi kuna uwanja wa ndege wa kimataifa unajengwa mkoa wa Dodoma, kuifanya ile hadhi ya makao makuu. Huenda kuanzia mwaka kesho mkitoka huko na ndege hamshuki Dar es Salaam wala Arusha, mnakuja moja kwa moja kushuka Dodoma. Lakini wote tumeendelea kusikia kuwa treni ya mwendokasi imeanza kipande cha Dar es Salaam Morogoro, na mimi nawaambia sasa tarehe 25 trip ya kwanza itaanza Dar es Salaam Dodoma kwa sababu ya kazi nzuri ya rais wetu. Mngeamua kubaki tu wiki moja, huenda wengine mngeondoka na treni ya mwendokasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafahamu kazi kubwa mnaoifanya Mheshimiwa Rais na nyie wasaidizi wake ni ya ajabu. Tunaendelea kuwapongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe kama msimamizi wetu. Yote haya yanatokea kwa sababu kwa kweli uko makini kutufuatilia kila siku na kutuambia hapa bado, hapa ongeza. Tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, amekuwa msimamizi mzuri wa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie tunajua iko miradi inaendelea, umekuwa ukituagiza, nikuhakikishie sisi mkoa wa Dodoma tutaendelea kuisimamia mji wa serikali na mingine na mingine. Niwaalike ikiwezekana, nimesikia leo mnafunga, ikiwezekana mtembelee hata michache muweze kuiona, mpate hadithi nzuri ya kusimulia kuwa hapa mlipokuwa mnaombea napo yapo mambo makubwa yanaendelea. Niwakaribishe tena Dodoma, niwatakie wakati mwema mnapoenda, muombee Dodoma kama makao makuu ya nchi. Karibuni tena, nashukuru sana kwa nafasi na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante.
Unaweza pepea mkono wako tu taratibu.
Tanzania safi sana.
Umebarikiwa.
Turudie tena. Ai.
Tanzania. Umebarikiwa.
Mungu akulinde yoyo.
Mungu akulinde, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi Tanzania.
Mungu akulinde.
Mungu akulinde, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi Tanzania.
Mungu akulinde.
Mungu akulinde, Mungu akutunze,
Tunaiombea Tanzania eh?
Mungu akuhifadhi Tanzania.
Wapi vigelegele? Nimetembea tembea kote duniani, nimezunguka zunguka bara na visiwani, nimetembea kote duniani, nimezunguka bara na visiwani,
Sijaona nchi kama Tanzania, sijaona nchi kama Tanzania.
nimetembea tembea kote duniani, nimezunguka zunguka bara na visiwani, nimetembea kote duniani, nimezunguka bara na visiwani.
Sijaona nchi kama Tanzania, sijaona nchi kama Tanzania. Nchi yenye rasilimali watu na ardhi yenye rutuba na maji tele tele.
Ai,
Nchi yenye rasilimali watu na ardhi yenye rutuba na maji tele tele.
Tanzania oye!
Oye.
Ae,
Mungu akulinde,
hebu inua mkono wako taratibu tu.
Mungu akutunze,
Ai, Mungu aitunze Tanzania.
Mungu akuhifadhi Tanzania.
Hai, Watanzania tunaiombea nchi yetu. Mungu akulinde,
Mungu akulinde,
ailinde mipaka yako,
Mungu akutunze,
aitunze nchi yetu.
Mungu akuhifadhi Tanzania.
Yeah. Unainua na sauti, Mungu akulinde yo,
Mungu akulinde,
alinde viongozi wetu,
Mungu akutunze,
awatunze wa Tanzania.
Mungu akuhifadhi Tanzania.
Yo, yo, yo. Malembe. Neno la Mungu linasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Lakini pia neno la Mungu linasema ya kwamba heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Nasi Tanzania tumechagua kwamba jina la Jehova ndiye Mungu wa Tanzania. CPCT tumechagua Yesu Kristo anatawala Tanzania. Ona wachungaji wote wanakiri Yesu Kristo anatawala Tanzania. Sema haleluya. Haleluya. Umesema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mungu umesema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Sisi Tanzania tunataja jina Tanzania yo,
Tunataja jina,
serikali yetu,
tunataja jina,
hata Mama Samia,
anataja jina,
waziri mkuu
anataja jina,
na wabunge wote,
wanataja jina,
mahakamani nako
wanataja jina,
na CPCT je,
tunataja jina,
kila moja naye,
anataja jina,
askofu mtoka mbali naye,
anataja jina,
makamu mwenyekiti naye,
anataja jina,
kwenye wizara nako
wanataja jina,
majimboni nako,
tunataja jina,
makanisani nako, jina lako Yesu.
tunataja jina.
Yo yo, baraka za Bwana zi juu yako, amani ya Bwana i juu yako, baraka za Bwana zi juu yako, amani ya Bwana i juu yako, Tanzania eh. Ae, ae.
Baraka za Bwana zi juu yako, amani ya Bwana i juu yako, baraka za Bwana zi juu yako, amani ya Bwana i juu yako, Tanzania eh, Tanzania eh, Tanzania eh.
Itamkie amani, amani Tanzania, Tanzania yetu yo, baraka,
Baraka za Bwana zi juu yako, amani ya Bwana i juu yako, baraka za Bwana zi juu yako, amani ya Bwana i juu yako, Tanzania eh, Tanzania eh, Tanzania eh.
amani alinde rais wetu, amulinde waziri mkuu, Tanzania, Tanzania. Inua mkono wako sasa, unapunga hapo hapo ulipo. 1 2 3, punga. Unapunga, punga, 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 punga. Tanzania oye! Mungu akulinde,
Mungu akulinde, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi Tanzania
Vigelegele kama unaipenda Tanzania.
Mazuri. Ongeza tena makofi mazuri sana kwa ajili ya Tanzania. Asante sana. Mungu ailinde, Mungu aitunze na Mungu aihifadhi Tanzania. Kwa pamoja tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba wote tusimame. Tunakwenda kuomba ombi maalum kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Hiyo ndio kazi tuliyopewa, ya kwamba tuombee viongozi wetu na nchi yetu ili Mungu aibariki Tanzania. Inua mikono yako miwili juu, naenda kuomba. Tutakwenda kuomba hasa katika mihimili yote mitatu: serikali, bunge na mahakama. Viongozi wote tutawakabidhi mbele za Bwana. Tunakwenda kuomba wote. Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye baraka, Mungu uliyejaa neema, wewe ndiye uliyeumba nchi hii, muumbaji wa vitu vyote duniani, na Tanzania uliiweka katika ramani ya dunia, na ukatuweke na viongozi ambao Bwana wanatuongoza. Tunaombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu, mbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Pamoja na wasaidizi wake wote. Naamini Bwana we utawaongoza, utawapa hekima, utawapa busara jinsi ya kutuongoza na rasilimali yetu hapa Tanzania ambayo ipo ndani ya Tanzania ikitumika kuwahudumia Watanzania waliomo. Asante Bwana Yesu, amani yako itatawala nchi yetu. Naamini Bwana viongozi hawa utawapa hekima na busara katika mambo yote. Bwana Yesu, tunainua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuinua Spika pamoja na wasaidizi wake wote, wape busara, wape hekima wanapotunga sheria. Bwana, uwape hekima za mbinguni ili watunge sheria zile ambazo zitafaa kwa ajili ya Watanzania. Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya muhimili wa mahakama. Tunamuweka jaji mkuu pamoja na wasaidizi wake wote wanapofanya maamuzi kwa ajili yetu, e Bwana, kwa ajili ya Watanzania. Wape hekima na busara, waamue kwa haki, waamue katika hekima zako, e Bwana. Asante Bwana, nchi yetu mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wote tunauweka mbele yako. Yote yatakayofanyika yaendane na jinsi wewe unavyopenda mwenyewe. Asante kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani, uchaguzi wa serikali kuu. Baba, wewe ndio unayeweka viongozi, wewe ndio unayeweka viongozi. Naamini Bwana utaweka utaratibu na wale wote wanaoweka mipango hiyo, mipango hiyo iendane na neno lako Bwana. Uchaguzi uwe haki na wa huru. Naamini utawasaidia wote wanaoongoza mchakato huo wote. Neema yako Bwana iwe juu ya Tanzania na viongozi wake, kwa kuwa wewe Yesu ni mtawala. Bariki Tanzania, bariki Tanzania, bariki Tanzania, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.